Mwenyekiti wa bodaboda waliompandisha Mariamu kutoka kwa ambulance asiniwe najua, kwa sababu ilikuwa imepelekwa gari inasoma majani kijijini. Tunamwomba yule aliyetoa ushauri, vijana akachanga pesa akaletwa na ambulance, mtoto mzuri ameletwa na ndoa.
Haya. Mama. Haya, huyu hapa. Huyu ni kwa sababu ana haya. Huyu mama huyu tunaweka naye shada kwa hii kwa sababu mwana kikoba mwenzao. Kama unachelewa unaruhusiwa kuondoka. Hii msiba haina kadi.
Na haina chakula.
Na haina chakula. Maria amesema haipikwi. Na haitopikwa chochote.
Tumetekeleza.
Na tumefuata kanuni zote na taratibu zote. Maria amesema haipikwi chochote. Pikeni mfe. Ikapikwa chakula cha nusu nini? Amesema tumzike tu. Kula kwenu. Hapa baba, kila mtu akale kwa
Msalaba
Amtokula. Amtokula kwa herufi kubwa.
Alibakwa na makapurwa wa mtaa wa stendi ndogo makaburini pale. Baada alipobakwa alipelekwa katika hospitali ya Kaloleni pale, ndio mauti yake ilipompata pale. Kwa wanaomzika kwa mikono ni kwamba Mariamu Lomayani alikuwa ni mtu wa watu. Hata akikuta watu wamenuna anawachekesha. Akikuta watu katika hali fulani anawafurahisha. Ndio maana mwandishi wa habari unakuta mambo kama haya yanafanyika ni kwa ajili ya upendo wa Maria alivyofariki. Si kana kwamba hawa ni wapenzi wake wote, maana Mariamu hawezi kuwa na wapenzi karibu watu 300. Ni upendo wa Maria Lomayani kuwa na watu pamoja.
Lakini tunaambiwa pia alitoa maelekezo kwamba kusipikwe. Katika msiba huu umepikwa?
Haikupikwa chochote kabla mauti kumpata. Kabla mauti kumpata Mariamu Lomayani alitoa taarifa ya kwamba chochote kisipikwe wala chai. Kila mtu akija kunikalia usiku ya maziko yangu akale nyumbani kwake. Sijajua ameashiria kitu gani.
Sawa. Na alisema maneno haya akiwa wapi?
Alisema maneno haya kabla ya mauti kumkuta, na alipokuwa hospitalini aliyazungumza haya. Familia walijaribu kumwachisha, lakini akasema ndivyo nilivyozungumza na iwe hivyo.
Kwa hiyo hakuna chochote kilichopikwa katika msiba.
Hakuna chochote kilichopikwa wala kilichoandaliwa.
Hii inatafsiri kitu gani?
Sijamaanisha kwamba alimaanisha kitu gani. Ndio.
Ingetokea kwa mfano mkapika, kuna chochote ambacho kingetokea?
Tulipata taarifa kwamba mara ya kwanza walibandika maji kwenye jiko, moto ikakataa kuwaka, au walibaini kwamba moto ilizimika. Tukaona kwamba ishara ya marehemu ndio yametimia. Ni kwamba tunapokaa na jamii tukae nao vizuri, pia tuishi nao kama ndugu, na pia tumwangalie kila mtu ni wa jinsia yoyote, ni mtu kama wewe unavyojiona ni mtu.
Nikiwa kama mwanakijiji, kuna kitendo mimi ambacho hakinipendeza. Utaratibu wa kumzika marehemu kwa mikono sio mbaya, sio mbaya, lakini ninachoomba serikali ya kijiji kwanza, kama kuna maeneo, maana tayari kwanza kuna maeneo ambayo imeonekana kwamba wanazika kwa mikono. Mimi kama mwananchi wa kijiji cha Kivululu nisingependa hilo jambo litokee. Kwa sababu gani? Watu wanavuruga taratibu za misiba. Kuna swala la kuweka mashada, hata wachungaji walikimbia na watu wengine, hata familia haikufurahia hilo jambo, kwa hiyo walikaa pembeni. Kama mimi ningependa na mimi nijumuike katika kuzika, lakini sikuzika, maana kwa kweli Mariamu alikuwa ni mtu wa watu, ninavyomfahamu mimi ni jirani na nyumbani, lakini kitendo cha watu kuvamia, vijana wa sasa kwa kweli hawaelewi, ni kizazi ambacho hakielewi. Wao kama wao wanachukua utaratibu, hawamsikii kiongozi wala nani. Kwa hiyo mimi ninachoomba, mimi naomba serikali isimamie hili swala. Kama sehemu nyingine itaendelea, lakini serikali ya kwetu isiendelee, kwa sababu huwa kuna majirani wakija labda huko porini, wanavyokuja kuzika wanasifu vijana wa kwetu kwamba ni vijana wenye nguvu, kwa sababu wao wana nguvu, wanatumia mikono kwa kuzika, yani kutumia beleshi, tofauti na hii utaratibu ambao sasa hivi umeanza.
Wanasifu kwamba sisi ni vijana wenye nguvu. Kuna sehemu pengine wanakwenda wanakuta vijana wamelewa, lakini imeshageuka sasa huku kwetu kwamba sisi ni walevi, hatuwezi kufanya hili jambo. Imechukua zaidi ya masaa matatu manne. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa hiyo mimi naomba serikali isimamie hili swala na isitokee tena. Ikitokea itokee sehemu nyingine, lakini si hapa kwetu. Kiukweli hilo swala mimi sijalijua, kwa sababu vijana kwanza wanazungumza kwamba ni upendo kumzika mtu kwa mikono. Mimi sikatai, lakini kuna utaratibu. Wengine hawasikii, wanapigana, wengine wanarushiana mavumbi. Hiyo sio utaratibu mheshimiwa. Kwa hiyo mimi nachoomba serikali isimamishe hili swala, kama hata ikiwezekana basi apewe, kama ikitokea hivyo apewe mwakilishi kutoka jeshi la polisi alisimamie hili swala, kuwe na utaratibu, kwa sababu tutaumizana na itafikia sehemu mtu atakuja kufa pale pale. Kwa hiyo ninachoomba, naomba serikali isimamie hili swala kwa uangalifu zaidi.
Nasikitika sana kwa kifo cha Maria, maana Maria ni mtoto yatima asiyekuwa na baba wala mama. Ase tunasikitika sana. Sisi wenyewe imetugusa sana sana tu braza yangu, kwa sababu sisi wenyewe tumetokea mbali kuja kumzika Maria. Yes, tunasikitika sana kwa kitendo alichofanyiwa, kwa sababu binadamu wabaya sana braza mkubwa. Tunasikitika sana sisi ase. Tunaomba tu serikali ifanye hata jambo kwa ajili ya Maria, kwa sababu walichomfanyia Maria sio kitendo kizuri braza. Naam. Alifanywa kitendo ambacho siwezi kutamka kwa watu. Mungu anajua mwenyewe, ila ni kitendo kibaya ambacho huwezi tamka kwa jamii.
Hamna leo kupika babangu. Piskali amesema hamna kupika. Kila mtu akale kwao. Alipopeleka mboga, basi kwa maana tumechoka kula kwenye misiba. Tumechoka kula baba kwenye misiba. Yaani kila leo mtu akifa, mtoto akifa tunakula kwenye misiba. Mzee akifa tunakula kwenye misiba. Sijui kibibi kichawi kikifa tunakula kwenye msiba. Kwani tusichoke kula kwenye misiba? Yaani Marie kweli amesamehewa dhambi zake, amesamehewa dhambi zake huko alipo. Yaani kwa maana leo vijana wengi leo tungelogwa kwenye hii msiba. Maana kuna wachawi, usione umati huu. Kuna wachawi, kuna wachawi.
Unajua ukimzika mtu kwa mkono ni amani kwanza. Kwanza ni amani kwanza, yani ni kitu ambao ni mrafiki wa damu kabisa huyo mtu. Ni sasa hata na mimi nikikupa mkono hivi, yani tushaunganisha damu mimi na yule urafiki. Kwa hiyo ile kuzika hivi kwa mkono hivi, mimi sio kitu cha kushangaa kusema kwamba sijui ni muda tu unavyoenda yule mtu anakuwa ni rafiki yao, anataka kukaa naye. Ushaelewa eh? Muda unavyozidi kwenda wanafurahi kumuona yule mtu. Kwa hiyo sasa vile wanaposhukisha na mkono hivi, usije ukasema kwamba ni kitendo cha dharau kile. Hamna, sio dharau zile. Unaona? Ile ni mtu tu kwamba kwa imani yao walivyojiwekea kwamba huyu ni rafiki yetu, ngoja au kwa sababu mnaona yule wale watu wamelewa. Kanyia mnavyowachukulia watu wamelewa, lakini kwa imani ile kitu ni imani kweli kwamba huyu mtu ni best yetu, tunamzika kwa mkono. Wako wenye akili timamu, wote wana akili timamu. Ila sasa unajua mtu akishapiga tungi, mchukule mtu aliyokunywa pombe, na mtu ambaye yuko timamu. Yule mwenye pombe anakuwa na vibe zaidi kuliko yule ambaye kwa hiyo hapo hata kama ni akili za pombe, na kuna wengine wana akili nzuri hapo. Ndio maana uone hata mtu anayepigwa ngumi au wanapasuana hakuna. Amani ni amani tu. Wengine ingekuwa ni mbaya, watu wangepasuana hapo.
Ni master wetu, alafu ni msela wetu, wamemdhulumu, hatuli hata diko.
Wamemdhulumu nini?
Amekufa ovyo. Tumeamua, tumeficha mabeleshi, tumeamua diko hamna.
Chakula hamjapika kwa nini?
Haipikwi, moto haiwaki mpaka apate haki yake. Haipikwi.
Hawapiki kwa nini yani?
Hiyo ni laana yake, ameacha mwenyewe.
Kwamba kusipikwe.
Haipikwi, moto haiwaki. Moto haiwaki.
Kwa hiyo moto
Hapa tunaenda kula hotelini, si ni majirani. Ndio maana tumeamua tumzike na mkono.
Kwa hiyo moto ukiwashwa
lazima.
Haijakataa. Tunaheshimu maamuzi ya marehemu. Marehemu akisema tule pilau, tule rojo, tule rojo, tule biriani, hali kasusu, biriani. Hamna moto uliokataa.
Marehemu amesema watu wamzike kwa kumheshimu.
Kwa kumheshimu.
Sasa nyinyi mnamvunjia sheria jamani, alafu Marie ni rasta. Jamani sio poa jamani, mnamvunjia sheria.
Sema uongo. Ni anu alafu anasema moto imekataa kuwaka. Sasa wasubiri basi misiba itokee kwao, tupike biriani huko msibani kwenu, lakini ya Mari, ndugu yetu Mari. Hamtokula hii, hamtokula. Alikufa kati amefunga. Huyu ni mwana maombi, ni mwana maombi na tumemzika na fedha, tumemzika na fedha pale. Hata kama
Pesa mingi sana.
Huyo anaitwa
Huyo anaitwa Mlandege.
Amezikwa na mikono kutokana na upendo aliokuwa nao kwa watu. Sio sawa sawa, lakini ni ile tu basi watu walivyompenda na walivyomchukulia.
Sawa. Ambao labda walitarajia kumwaga kwa heshima na ni maana yake hawajapata fursa hiyo.
Tunaomba radhi, watusamee, si wenyewe hatukutegemea kama itakuwa hivyo. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa mapadri, kwa watu waliojumuika nasi, pia tunaomba kwa kweli watusamee. Hatukupanga, ila ni ile kampani yake aloizoea kupiga nao story, ndivyo walivyotaka mtu wao, rafiki yao, kipenzi chao kumzika hivyo. Kweli akili yake ilikuwa sio nzuri, lakini alikuwa hapigi mtu, alikuwa hatukani mtu.
Alivyobakwa hakuwa anazungumza chochote.
Alivyofanyiwa hicho kitendo hakuzungumza chochote zaidi ya kuhitaji dada zake tupande Arusha tuje tumchukue turudi naye Moshi.
Na walio mbaka ni watu aina gani?
Sisi hatujui ni watu wangapi waliomfanyia hicho tukio. Hatuwezi jua kwamba ni watu wangapi, ila ameumia sana sana sana. Ndio hivyo, hata hivyo pia tunaomba hivi vitendo vingefanyiwa hata tuseme kama kingekuwa yani kama serikali yetu inahukumu kifo, hivi vitendo vya kiunyama visingefanyika. Mpaka leo mvua haziwezi nyesha kutokana na hivi vitendo vya kiunyama vinavyoendelea. Sawa eh? Yaani serikali yetu ituangalie sana na kutusaidia kwa hivi vitendo vinavyofanyika. Serikali pia haiangalii sana haya mambo, kwa sababu atamkamata mhalifu kesho kutwa atatoka. Lakini ingekuwa kama mhalifu anapewa hukumu ya kifo, vitendo hivi visingekuwepo. Walivyomkamata na kumfanyia kitendo cha kijinsia, walivyomaliza jizao walichukua mfuko na kumfunika na kumtupa mtaroni, kumvisha mfuko katika kichwa chake, walimvalisha saflet.
Kichwani.
Mpita njia tu ndo alomokota na kumleta nyumbani, nyumbani na kumpeleka hospitali.
Kwa majina yangu naitwa Daudi Langdare, mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Olmareti Kivulul. Leo nimeona kitu ambacho sijawahi kuona, kaburi kufukiwa kwa mikono na msiba kutokuwa na utulivu. Ndugu mwandishi wa habari, na wewe jinsi ulivyoona, imetushtua kidogo kwa sababu tulivu haupo. Ne vijana tumejaribu kuwatuliza, hawatuelewi, na hii kikubwa inasababishwa na uvutaji wa bangi na ulevi wa gongo. Sasa sisi kama serikali ya kijiji tumechukua hili tuende tukakutane ili tujadili namna kufanya taharuki kama isijirudie kutokea kwenye mtaa wetu, haswa kwenye msiba. Ndio.
Lakini hakujapikwa katika msiba. Sababu ya kutopikwa ni
Haijapikwa kwenye msiba huu na sio leo tu, toka msiba ilipotokea. Mtoto huyu aliacha kauli ya kusema kwamba mimi nikifa chakula haitaliwa kwenye msiba wangu. Sasa sisi waombolezaji tumeomboleza muda wote mpaka siku ya kuzika, tumezika na kutawanyika. Hakuna kunywa maji, hakuna kula chochote. Ni kauli ya marehemu. Ndio.
Kwa mmeheshimu kauli ya marehemu.
Tumeheshimu kauli ya marehemu kwa sababu kwanza jamii yetu ya Kimasai inaheshimu sana kauli ambayo inaachwa na marehemu. Kwa hiyo tumeona tukienda kinyume na kauli yake kuna matatizo ambayo yatatokea. Ndio.
Mwenyekiti, katika hili ambalo limejitokeza leo, vijana waliofanya hivi ni wa hapa ama ni vijana wa kule?
Ni vijana wa hapa hapa tunawafahamu, japo kuna waliotoka sehemu za mijini kule, lakini asilimia kubwa ni vijana wetu wa hapa hapa. Ndio.
Sasa wachungaji wamepata muda hata kuzika?
Yaani hawakusimama hata kaburini, ni wamefika tu na kupisha ile taharuki iliyokuwa inaendelea kaburini. Ndio.
Wito wako ni upi hasa kama mwenyekiti na hatua gani zitachukuliwa?
Yaani kwa kweli mimi wito wangu kama kiongozi kwanza wa jamii na serikali, tatizo la vijana wetu inaanza kwenye familia yenyewe. Serikali kama serikali hatutaweza wenyewe bila kushirikiana na wazazi. Mimi niombe wazazi, tatizo hili la jamii ni tatizo la familia moja moja. Mimi nashauri mzazi kama mzazi ajaribu kusema na kijana wake pale nyumbani, jaribu kusema na kijana wake ili na sisi serikali tunapotoa kauli yetu iweze kusaidia basi kurejesha jamii haswa vijana katika hali ya nidhamu zaidi.